Mara moja akiona anafuatiliwa anakimbia kanisa. Kubali kuendesha kanuni zetu na kanuni ambazo tulizo nazo, wakati fulani inafikia unasema kanisa hili taratibu nitaoa njaa. Ikatokea njaa kuu katika mji aliyokimbilia ule kijana. Alipoenda katika ule anabeba, akawa ni mwasherati, watu wakamtambua yeye ndio mwenye pesa katika ule mji. Katapanya. Bwana akawasha kengele, simama imara. Njaa ilipoingia, kijana akatapatapa, akatapatapa, akaenda kwa marafiki wale ambao wamekula naye, pesa zimeisha, akaenda kwa marafiki, akaenda kwa ambaye ataonyesha moyo kwa Mungu, atasema nionyeshe pa kwenda. Ikaja fursa, nenda mahali utawekeza. Kijana huyo alipotafuta ushauri, akatafuta ushauri, ushauri ambao ulikuja akaupima kwa akili yake, akaona ni bora. Rafiki yangu, nakwambia mashauri mengi, mashauri mengi yanayomweka Mungu nyuma na ukatanguliza marafiki mbele, ni mashauri yasiyo na matokeo chanya kwenye maisha yao. Baadaye unalia. Kuzingatia kurudi kwa Baba mwenye huruma. Jambo la kwanza, tambua Baba huyu mwenye huruma huwa ana upendo. Ayubu fungua 15:17 Luka. Sema Mungu wa upendo bado ana shauku juu ya mtu yule. Nataka nikwambie, utapojiuliza swali, kwa nini mimi niishi maisha haya, maisha yasiyompendeza Mungu, maisha yasiyokuwa na matokeo katika maisha yangu ya wokovu? Utapozingatia, ni wangapi ambao wanaishi bila kunywa pombe? Wangapi? Zingatia.
Haki na wasio haki.
Bwana Yesu asifiwe. Ijalishi dunia hii imeasi kiasi gani,